Ya basi hii hapa tena sehemu ya 38 katika picha inaitwa Lady Liar ya Full Respect Family. Mitamboni The Real Voice kama kawa tunazidi kuwakilisha hapa, lakini niko na Frank Soya kutoka Many Point Network. Na bila kumsahau mzee Sadiki Ukuli wa Midakao Papa G Masama Mula soko la zamani. Tuko fresh, lakini pia kuna mkalo wanamuita Bwana James, wanamuita Hussein. Huyu jamaa anapatikana kule Gairo. Ni Hussein Studio kwa Gairo kule Hungu Road. Mtaa wa Hungu Road karibu kabisa na Mombasa Hoteli. Utaona ofisi kubwa sana pale. Unapata huduma zote za movie za Full Respect Family pale. Safi kabisa. Tuko na wewe, tunazidi kusonga mbele zaidi. Binti anabaki anashangaa kwamba anamjua kwa hivyo tu, hilo lingine la uchumba linatokea wapi?
报社假
Ha?
还有，我真正的身份是白正。
Ni kweli mimi ni mchumba Bai King. Anasema hapana, ulikuwa mpenzi wangu kabla. Ulikuwa mchumba wangu kabla.
我才是你许下终生
Mimi ndio nilikuwa mpenzi wako. Sasa
的那个
anasema Bai King
的白正晴。
amekutoa kwangu makusudi. Binti haelewi. Jamaa paka analia machozi. Unataka kuniambia umesema mambo yote tuliyokuwa kuyafanya pamoja mimi na wewe?
我们已
Binti ambaye nakumbuka kitu gani?
认识吗？
Mimi sikumbuki kitu.
我出事
Lakini niliwahi kupata accident hapo nyuma ambayo ilisababisha mimi kupoteza kumbukumbu zangu.
事情
Sikumbuki kitu hapa sasa, hata sasa. Anasema basi kama ndio hivyo, basi takuwa umesahau ahadi zote zile tulishawahi kuahidiana. Toka nje, siendi mahali nimesema. Siendi mahali. Bwana anataka kumtoa kibaba, akamwonyesha binti picha ya kumkumbusha.
算不
Kwa mwanamke ilikuwa nikimtafuta ushahidi huu hapa. Nilikuwa kipofu enzi hizo, ndio maana sikukutambua sura, lakini nilikuwa nakujua kwa hisia. Sasa angalia picha hii na utaelewa vizuri. Ndio binti anashangaa picha alipiga lini na mtu hata kumbukumbu hana. Lakini kwa kuwa kumbukumbu hana, picha imemtosheleza katika kumbukumbu. Sasa naweza kuamini haya jamaa anayazungumza. Bai King amekaa kimya kwa sana, fahamu huu ndio ukweli halisi. Kwenye ukweli bana, lazima uongo ujitenge tu, hakuna namna. Sasa mambo yamekwisha haribika. Ala, binti anashangaa picha hii alipiga lini, hakuna mtu anajua.
见
Anasema kwa kuwa nilikuwa sioni, kwa ilikuwa ni vigumu kukutambua baada ya kupata macho. Lakini wewe ndio mpenzi wangu ambaye nilikupenda mno, tulipendana sana mimi na wewe.
压打的
Tulipendana sana mimi na wewe.
这一天，
Anasema ile siku naikumbuka,
是我要你
nilikuhitaji
在我的生命里
tuwe pamoja katika maisha yangu. Hii siku nakumbuka alikuwa tukidansi pamoja.
来到
Na kuna fotografa mmoja alitupiga picha kwa bahati mbaya, kwa hiyo leo hii ndo amenipatia zile picha nikakukumbuka jinsi yangu, kumbe ni wewe. Kama sio photographer nisingelikukumbuka.
我的，你爱我，
Ulikuwa unanipenda sana mimi, sana tu. Mimi ndo mpenzi wako, mimi hapa. Leo hapo harusi bado siku kadhaa na watu washapewa kadi kudadeki.
是因为我
Ni hatari.
会失去，
Mbona patamu hapo? Ingawa umepoteza kumbukumbu, lakini sikulaumu kwa sababu ulipoteza kumbukumbu.
对吧？
Ila sasa nikumbuke mimi ndo mpenzi wako. Utanikumbuka taratibu tu mbele ya safari.
是那个你一直都在等。
Kontako na ndo mimi ndo ule mwanamke ambaye ulikuwa unasema unamtafuta kipindi chote cha maisha yako. Ndo mimi. Maana nilishasikiaga hizi story sana, binti alikuwa elewi elewi. Sasa jamaa anamwambia ndio wewe. Ndio wewe hasa kipenzi cha moyo. Mwanamke ambaye alikuwa akimtafuta kwa miaka mingi katika maisha yake. No. Ase, Bai King akajua basi shapoteza hapa. Hapa sina changu, mzee wa kazi, nichanilie tu na moyo wangu. Na marafiki zake wote walijua basi bai imekula kwake.
我终于找到你了，
Mwisho nimefanikiwa kukupata. Baada ya taabu kubwa, mwisho nimefanikiwa kukupata. Jamaa alijipongeza sana. Mwisho nimekupata jinsi yangu. Ah, se. Alizimia kwa sababu hata hivyo alikuwa ameumia sana. Damu zimeshamtoka nyingi sana. Ah.
房间里歇着。
Aba mpelekeni kwenye chumba akapumzike. Jinsi yangu.
Mimi nitakwambia kila kitu jinsi ilivyokuwa. Inabidi sasa ampe binti ukweli wa mambo ili binti sasa apate kuelewa zaidi, asibaki katika hali ya kuchanganyikiwa. Ampe taarifa sasa jinsi ilivyokuwa. Jamaa amepoteza kumbukumbu pale. Halo. Sasa binti akamfuata, akamuuliza, huyu bwana amezimia, yote ni kwa sababu yangu.
就这，
Alikuwa akinitafuta mimi, na maanisha anachokizungumza ni kweli.
是你跟他一样在。
Sasa ni watu wangapi mpo kwa kupoteza kwangu kumbukumbu umeathirika? Kwani hukunieleza ukweli wakati wote tunaishi pamoja, unanidanganya mimi? Kwa nini?
你为什么要这么对我？
Kwa nini umenidanganya mimi kiasi hichi?
你为什么让？
Niambie ni mangapi umenificha? Ni athari ngapi zimetokana na mimi kuendelea kuwa hivi? Sinaongea na wewe, si unijibu. Niambie ukweli.
我是隐瞒了你
Anasema sijakuficha chochote. Na ni kweli kwamba mimi na hatukuwa wapenzi kabla. Lakini
的话，
nimekosea tu kwa kuwa sijakuambia ukweli. Nilikuwa nakupenda toka mwanzo, lakini nilikosa kukupata kabisa. Jamaa kama mnyoshee Kiswahili moja kwa moja kwamba ilikuwaje.
之前
Anasema kabla hujapoteza kumbukumbu zako
深深的厌恶，
ulikuwa unanichukia sana mimi,
但我想留你，
na nilikuwa tayari kutoa sadaka chochote nilicho nacho kwa ajili ya kukupata wewe, lakini pamoja na yote hayo ilishindikana.
我愿意付出一切代价。
Nilikuwa tayari kutoa sadaka chochote nilicho nacho kwa ajili yako, lakini bado ilishindikana.
你
Uliniambia unanichukia, hata kama nitakoa hata kwa ubabe, bado moyo wako utabaki kwa mtu hapa, maana huyu ulikuwa ukimpenda zaidi kuliko mimi.
不管我在做什么，
Chochote nitakachofanya hutaweza kubadilisha moyo wako kwake.
我都不会得到你。当初
Kwa sikuwa na namna kukupata.
就如同失去的，
Kwa ulivyokuja kupoteza kumbukumbu, basi ilikuwa nafasi yangu ya pekee mimi kuitumia ili kukufanya unipende.
所以
Nikafanya yote yale mpaka leo hii, na nakupenda kweli. Naomba usinisogelee please, kaa mbali. Usinisogelee. Kwa hiyo
包括之前传闻的那些事情，
kulingana na ule mvumi wa ajali uliotokea,
他深爱的人，
kwa ni kweli kwamba mimi ni mpenzi wake na huyu mtu.
你到底还有多少事情没有？
Sasa ni mangapi umenificha? Niambie yote ambayo unajua hukuniambia kwa ajili ya kudefense upendo wako, kulinda ulichokuwa kilinda. Niambie sasa leo.
你还有一个养父，
Anasema pia ulimpoteza baba yako mlezi.
只想等我们回到上海，
Nilikuwa nasubiri sikio tulikuwa alikuwa nakusubiri urudi kutoka Shanghai. Tulipofika tulikuta mpoteza maisha. Sikutaka nikuambie maana nilihisi ningelizua mzozo mwingine. Hilo ni moja.
去安顿他的时候，我才
Mimi nilitaka nikutafutie amani tu wewe ubaki kwa amani, kwa kuwa alishafariki baba huyo mlezi. Sikuwa na sababu yote. Nilichofanya tulishughulikia masuala mazishi na vitu vingine.
很抱歉，我一直隐瞒。
Kwa hiyo niwe radhi katika mambo yote hayo na siri nilizokuficha kwamba baba wangu kufikia. Huyu baba kufikia. Aisee.
你要我怎么办？
Sasa mimi nafanya kitu gani? Mimi nakuwa mgeni wa nani kwa hayo yote ulionitendea? Nawezaje kuyajua mambo yalikwisha kutokea?